Nataka kujua tunawatayarisha hawa watu kulijua hili kwamba tunakosa tunalifanya, na nyinyi mnalifanya. Baba Askofu, wewe pia ni miongoni mwa ambao mnafanya hili kosa, kwa sababu nyinyi ni walezi wa kiroho, mnawatayarisha watu kujua uongozi ni nini, kwamba umesema kwamba ukiwa kiongozi unapoteza baadhi ya haki, si ndio?
Ah, kabisa kabisa kabisa, ndio. Ndio.
Hawa watu wanapochukua fomu, wanapotaka kuja sasa kuingia wawe sehemu ya viongozi, kuna aina fulani ya shule ambayo wanapitishwa, wanafahamu hili
Ya, swali zuri. Mimi ni kiongozi wa kiroho na kimwili.
sawa?
Sijui kuongoza roho tu. Kwa sababu roho bila mwili ni pepo na mwili bila roho ni maiti. Kwa hiyo mimi nataka kuongoza mtu mzima mzima. Sasa kuhusu habari ya kuandaa watu hawa, kusema kweli hapa katikati tulipoteza hiyo fursa na ilikuwa ni mojawapo ya hoja ya mkutano huu. Hasa vijana walileta hiyo hoja ya kuandaliwa kuwa viongozi. Mimi nadhani njia nzuri ya kuandaa watu kuwa viongozi ni wale walio madarakani kuongoza na kutawala kwa haki. Ukiwaangalia jinsi wanavyotawala, wanakuwa ni role model. Ukisha kuwa kiongozi unakuwa ni role model. Kuna watu wanakuiga, wanakuangalia, wanakufuata, unapata wafuasi. Kama we Kipanya hapa, tayari una wafuasi wengi sana nchi hii. Ukigombea urais unaweza uka
Kwa hiyo Baba Askofu unaniambia hakuna wapumbavu ambao wanachukua nafasi za uongozi, kwa sababu umeniambia nikiwa
wapo. Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Wapo.
kiongozi natakiwa nijue kuna wenye hekima na wasiokuwa na hekima.
Ndio, ndio, ndio.
Kwani wanaochukua nafasi za uongozi wote wana hekima?
Hapana, hapana, hapana. Uongozi anaweza kuingia yeyote, hata mpumbavu unaweza kushtukia ameingia.
Kwenye mazingira ya mpumbavu akichukua nafasi ya uongozi,
Naye anaanza kutengeneza role model.
unawafundisha vipi watu? Unawafundisha nini?
Sasa inaweza ikatokea kweli akaingia mtu ambaye labda hakuandaliwa, na automatically kwa sababu ya nafasi yake akageuka kuwa role model. Kitakachotokea tutaona panya wengi wanatengenezwa, atake asitake. Amkusikia? Unakuwa role model. Kwa hiyo mimi nalisema hili kwa tahadhari kwamba ukishachukua nafasi ya kuongoza ujue kwamba kuna watu wengi wako nyuma yako unao wa influence. Kwa hiyo kuna haja ya kuongoza kuwa mfano mzuri badala ya kuwa mfano mbaya.
KP, najua
Sasa Fatma, kama kuna la kuchangia kwenye hili, alafu sasa uendelee, lakini najua tutarudi tena baadaye kidogo studio.
sawa. Okay.
Fatma, kuna kwenye hili?
Yes, nina kitu kidogo tu cha kuchangia. Kwenye sheria za nchi na common law kuna sheria inayoitwa the law of defamation, kwamba huwezi kumbeza mtu au kumtusi mtu, kumshusha hadhi yake mtu, ili mradi unachokisema kiwe cha uongo.
Okay.
Umenielewa? An example, nitakupa example. Huwezi ukaniita mimi malaya kwa sababu kazi yangu si umalaya, lakini ingekuwa kazi yangu mimi hapo unanibeza. Tumeelewana eh? Kwa sababu si ukweli,
Kama si kweli akikuita hivyo manake
unanishusha hadhi yangu. Lakini kuna defenses nyingine pia kama fair comment, maybe unaniona na behave in a way which is inappropriate. Umeelewa? Hizi zinaitwa sheria za defamation. Marekani sheria ya defamation iko less strict kwa rais kuliko kwa mtu wa kawaida. Can you believe it? Kwamba unaweza ukawa tougher kwa rais kuliko mtu wa kawaida kwa sababu yeye yuko kwenye public office.
Kwa rais.
Na hapati protection ya juu kwenye sheria ya defamation kama mtu wa kawaida. Sisi hapa kwetu tume reverse hiyo.
Afrika iko kinyume.
Ipo kinyume kwamba rais anapata special protection kuliko mtu wa kawaida. This is not right.
Lakini Fatma, nilikwambia kwamba haya mambo, urembo tulioutengeneza tunautengeneza wenyewe. Wakasema lazima huyu ndio kioo, huyu ndio alama, huyu ndio mtu mkubwa.
No, no. No, no, sijasema no, no, no. I need to, unajua nilivyokuwa nasema hivyo, nikasema akiwa representative, kama representative wetu, urembo nimemaanisha gari, making the life of a president easier.
Vimulimuli ving'ora.
Si ndio pamoja na kuhakikisha kwamba tunamlinda hata kwa maneno.
No, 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 no. No, no. Sio sheria, hatuwezi kumlinda rais kwa kumpa hadhi kwenye sheria ya kuto kukosolewa, eti lazima ukitaka kumkosoa umkosoe kwa lugha fulani. No, no. Lugha, haki ya kukosoa, haki ya freedom of expression, kutoa mawazo, ni haki pia ya kuinsult.
Kutoa mawazo unachoki. Ni haki pia kutukana.
Kuinsult.
Kiswahili chake sasa.
Kiswahili cha kuinsult ni sisi tunaita ni kutukana. Weka nukta hapo, tutafutie tafsiri kukashifu.
Kukashifu, I think.
Kukashifu.
Kukashifu.
Ni haki pia ya kukashifu.
Kukashifu.
Yes.
Kukashifu.
Yes.
Weka nukta. E bwana, bado tuko MSTCDC Usa River.
Mambo ni moto, mambo ni moto.
Mambo ni moto. Mjadala ni tunaiangazia demokrasia katika bara la Afrika, si ndio bana? Tena na mambo mazuri pale studio. Good morning.